Mapua kakasirika sana na kaumia sana, kwa nini Harmonize kasema Ana Nyumba 30? Eh? Lakini angesema Dynamo, mngesherekea na mngeshabikia, lakini kasema Harmonize, mwaumia sasa. Harmonize ameandika mambo mengi sana kwenye Insta story. Aliyeandika, baadhi ya watu wamelalamika na baadhi ya watu wanasema Harmonize anyang'anywe simu. Sasa sijui kama mnamchukulia Harmonize kama ni kichaa mpaka afikia hatua anyang'anywe simu. Umeona? Kwa hiyo kitu kinachoendelea mitandaoni, mi nafikiri alichokiandika Harmonize ni cha sawasawa. Alichokiandika Harmonize ni cha sawasawa, na mwacheni Harmonize azungumze ukweli, azungumze ya moyoni, kwa sababu Dynamo hastahili kupewa heshima ya aina yoyote. Dynamo hastahili kupewa heshima ya aina yoyote, kwa sababu heshima anayoitaka amewahi kuiuza, ameshaiuza tayari. Kwa hiyo hasihitaji tena kupewa heshima. Hasitaki sema oh, apewe heshima. Heshima ya nini anayotaka? Heshima nini anayoitaka? Eh? Alilipwa zaidi ya milioni 600, bado Harmonize akapanda akafanya vizuri, bado akataka kuua brand ya nani, ya Harmonize, kama hivyo Harmonize alivyosema kwamba aliamrisha asambazwe picha zake zile zinaonyesha utupu, kuhusu wasanii wake wote anavyochochea ni kutaka kumuua Harmonize. Sasa heshima yake hiyo heshima anayotaka ni heshima aina gani? Leo mbunge unaposikaa kwenye media na kusema kwamba eti Rayvanny aendelee kumheshimu Dynamo, asiwe kama watu wengine hawana shukrani, au wasiokuwa hawana shukrani. Shukrani ipi anayotaka apewe? Yaani ubaya wote anaofanya bado anataka atendee wema kwa kitu gani? Yeye huyo Dynamo ni nani? Huyo Dynamo ni nani? Ubaya wote anaomfanyia Harmonize kuhusu kuwachochea wasanii wake na kutaka kuua Konde Gang, na ubaya wote aliokuwa aliomfanyia Harmonize, bado anataka heshima ipi? Hakuna heshima anayostaki kupewa, eh? Na yeyote anayepitia mikononi mwa Dynamo huwa anaondoka vibaya, watu huwa wasemi. Tunamwona hata Diva anayosema mitandaoni. Diva amekuwa mtangazaji bora, amekuwa mtu mtangazaji bora katika kile kituo cha TV, lakini mwisho wa siku ameondoka, anatukanwa, anafanywa mabaya, kuna mishoga yuko hapo inaongea ovyo mpaka inaongea na nyuma, lakini watu wasemi, hawayaoni haya. Hakuna mtu mbaya duniani, mbaya duniani kama Dynamo. Na Dynamo awachezea anaowachezea, wallahi ipo siku ataingia kwenye anga za watu wanaojua na anga za watu wajanja zaidi, atafilisiwa mali zake zote alizobaki nazo. Wallahi kuna watu wanasubiri, anawachezea nyinyi, anawachezea watu wasiojua. Ama wakati mwingine anaweza akaogopa kwenda front akamtanguliza mtu mbele ili afanye anayofanya. Wote na huo ujanja wote tunaujua. Wewe ukikubali kuwa chambo ukatangulizwa mbele na Dynamo, alafu akawa backup anakusukuma ufanye kitu fulani, basi jua wewe amekutoa chambo na anakumaliza. Kwa sababu wewe jifikie, una nini? Una nyumba, una gari, una nini? Utafilisiwa kila kitu. Kuna mahala ataingia, mahala ambako atajuta kuzaliwa. Kwa mimi nasema ya kwamba Dynamo hastahili kupewa heshima ya aina yoyote. Wallahi, Dynamo hapaswi kufanya kupewa heshima ya aina yoyote. Mambo aliyomfanyia Harmonize ni mambo mengi sana, mambo makubwa. Kwa Harmonize ana haki ya kusema ukweli na kutoa ya moyoni. Kwa hiyo mwacheni Harmonize azungumze jamani. Mwacheni Harmonize azungumze ukweli wake na watu waujue. Wanasema kulil haqa, kulil haqa wa in kana mur, sema ukweli ijapokuwa ini chungu, hata kama inauma, lakini ukweli ufanye nini? Useme. Kulil haqa wa in kana mur, sema ukweli hata kama inauma, hata kama ni chungu. Kwa Harmonize hata kama inawauma, lakini acha aseme ukweli. Mambo ya kutaka kumziba mdogo eti asiseme, Harmonize sio hao. Harmonize na mimi ni kitu hiki, na mimi kwenye ukweli huwa siogopi kusema, sirudi nyuma. Kwa hiyo hakuna heshima anayotakiwa apewe huyo Dynamo. Dynamo hapaswi kupewa heshima. Heshima aliiuza na akaipoteza. Lakini Harmonize kwa sababu yeye ni gentleman na ni mpambanaji asiyekata tamaa na ni mpambanaji anayejiweza na haogopi.
Kwa hiyo amepambania, ani Harmonize anatakiwa kuji appreciate yeye mwenyewe na kujiheshimu kwamba kweli nimepambana. Maana katika mziki kuna vita kali. Katika hii safari ya mziki kuna vita kali. Nimepambana, nimepambana, nimepambana. Sio amheshimu mtu mwingine ambaye hana hadhi ya kuheshimika. Ataheshimiwa na hao wanaume wanaovaa vijora. Hao ndio watakaomheshimu kwa sababu ndio anayewachezea. Lakini mtu ambaye achezewi huwezi akakubali kupoteza heshima yake. Ataheshimiwa na hao wanaume wanaovaa vijora ufotokopini. Harmonize acha sema kweli jamani. Huu ndio msimamo wangu na hivi ndivyo nisemavyo kwamba Harmonize ataendelea kusema ukweli mpaka kitakapoeleweka na watu waujue ukweli na watu wanaojua ukweli. Umeona? Na Harmonize ana watu, ana mashushushu wa kule kule fotokopini ndio anatoa kila kitu. Nafikiri Harmonize anaweza karopoka tu, Harmonize si mjinga kuropoka na akasema kwamba ni fulani fulani. Eh? Yaani watu hawalali, watu hawatulii mpaka wakae wamzungumzie Harmonize kwenye media zao. Kitu kingine, Harmonize alizungumza kuhusu uwezo wake na wa kifedha na nyumba alizokuwa nazo. Akadai ya kwamba ana nyumba zaidi ya 30. Mapua akakasirika sana na kaumia sana, kwa nini Harmonize kasema ana nyumba 30? Eh? Lakini angesema Dynamo, mngesherekea na mngeshabikia, lakini kasema Harmonize, mwaumia sasa. Itakuwaje asema na nyumba 30? Itakuwaje Harmonize awe na nyumba 30? Hautaki awe nazo? Ameshakwambia show moja akiifanya hapa Tanzania, iwe hata kibarazani tu, pesa ya chini anayolipwa ni zaidi ya milioni, pesa ya chini anayolipwa ni milioni 50. Sasa milioni 50 huwezi kununua nyumba hapo Dar es Salaam, milioni 50. Piga show, piga show ngapi na anaweza kazifanya Harmonize kwa hapo Tanzania? Tufanye toka ametoka tu kwa Dynamo au amefanya nyumba show labda 60. Tuache zile pesa ambazo zimezidi, tuchukue tu hiyo milioni 50 50 tu, tuache zile anazolipwa milioni 100, milioni 70, milioni 200, tuchukue hiyo milioni 50 50 tu. Sasa hizi milioni 50 50 huwezi kupata nyumba. Tuchukue show 30, huwezi kupata nyumba 30. Tuchukue show zingine zilizobaki hata 10 tu, hata show ngapi tu, huwezi pata hayo magari aliyonunua. Kwa watu wengine mwe mnapiga mahesabu. Niliogopa sana, sio kwa hakika baki Masai. Yaani Masai anaweza kukuta anafanya interview kama hivi. Yeye madamu anauza vitu vyake yale maviatu na madada, yuko tayari apite katikati ya kuonyesha bidhaa. Sasa akili ya Masai na ya mbunge Mapua sawa sawa. Mbunge hataki jambo limpite. Lazima adakie katikati. Kwa hiyo jamani, niko upande wa Harmonize. Nasimama na Harmonize mpaka ieleweke, kwa sababu haiwezekani anachokifanya Harmonize ni kibaya, lakini akifanya Dynamo ni sawa. Dynamo angesema hata na nyumba 100 hakuna asingepinga, wala Mapua asingesema mimi ni mtu wa Dynamo, lakini Dynamo hana nyumba 100. Lakini kasema Harmonize ana nyumba 30, zimewauma. Ukweli ni kwamba Harmonize ana nyumba zaidi ya 30. Mimi najua na nashahidi, kwa sababu kuna baadhi ya nyumba zake nazijua na nyingine anashanionyesha sana. Kwa hiyo Harmonize ana nyumba zaidi ya 30.